Mimi sioni kama kuna ushindi wowote ule ambao umepatikana Mguto kuondoka.
Mm.
Yes. Wala sioni kama Yanga wameusaidia mpira Mguto kuondoka na CEO wa bodi ya ligi kusimamishwa.
Mm.
Yes. Ila kungekuwa kuna ushindi tungemjua nani alipiga simu kama Ally Kamwe alivyosema siku ile.
Mm. Mm.
Yaani tungemjua nani alipiga simu, ile kishajulikana siku nyingine asijirudie.
Mm.
Yaani kwa upande wangu mimi kama alivyozungumza Nation hapo.
Yaani kupiga simu maana yake unamaanisha nini?
Sio amesema ile mechi ya mwezi ya kwanza ilikufa kwa sababu ya mtu alipiga simu.
Mm.
Sasa tungemjua yule nani alipiga simu ni nani akasababisha mechi ife.
Kapiga simu kasemaje?
Yani umesikia Mpekeo? Yani ungemnyoshea sentesi labda msikilizaji pamoja na Francis Noel Mwando apate kutambua bodi ya ligi walipokaa kikao na Yanga, kwenye kikao ndani walisema kwamba mechi ya tarehe 8, yani usiku wa tarehe 7, yupo mtu ambaye alipiga simu na ndani ya kikao mule walimtaja kwamba fulani alipiga simu na kusema mageti yasifunguliwe,
Na mimi Mm. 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 Mm.
Simba wasiingie.
Simba wasiingie uwanjani.
Ndio.
Ushanielewa?
Mm.
Lakini baada ya hapo
Mm.
walipokuja nje kutoa taarifa yao baada ya kufanya kikao na Young Africans, hawakusema kwamba kuna mtu kapiga simu, lakini Ally Kamwe alipoenda kufanya press na waandishi wa habari akaongea kwamba kwa nini bodi ya ligi hawajasema ukweli, kwa sababu ndani kwenye kikao kuna mtu walimtaja wakasema alipiga simu ndo aliyosababisha Simba wasiingie uwanjani na mazoezi usiku ule yasiweze kufanyika.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo pointi ya Mwayombo anasema kwamba ushindi pekee wa kwanza ni yule aliyepiga simu aweze kutajwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwayombo anatakiwa aanzie hapa sasa.
Na hapo hapo kwa Mwayombo, huyo mtu alopiga simu alikuwa anapiga simu kwa maslahi ya nani?
Mm. Mm.
Yes.
Maslahi ya Simba au maslahi ya Yanga?
Mm. Ya Yanga. Mm.
Na kwa nini apige simu asikilizwe?
Mm.
Sasa mimi nimeona watu wengi hasa mashabiki wa Yanga wamefurahishwa na Mguto kuondoka.
Mm. Mm.
Yes, wamefurahishwa na CEO wa bodi ya ligi kusimamishwa, lakini sioni kama hii furaha yao inakuwa imesaidia chochote, hapana.
Mm. Mm.
Yaani kwangu mimi bado naamini busara zitaendelea kutumika. Yaani kwenye hili sakata iliyoshinda ni busara.
Mm. Mm. Mm.
Busara, yani hapa imetumika busara tu bwana.
Bado tumeendelea kuitumia.
Yani sisi kama Mguto alivyosema kwenye issue za Simba na Yanga, busara inatakiwa itumike hata wakati huu.
Mm. Mm.
Hii ni busara tumefanyika. Baada ya hapo na bwana, we Mguto bwana, tulia tu pembeni, wewe si unaonekana nani, tulia tu pembeni.
Mm. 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 Mm.
Lakini maisha yale yale yanaendelea, kupiga simu zitapigwa nyingi tu miaka yote.
Mm.
Hatusaidii mpira wa Tanzania kwa staili hiyo.
Mm. Lakini wewe unafikiri maanake nimeanza na wewe, unafikiri bodi ya ligi kupitia kwa Steven Mguto
Yeah, yes. Na wenzake wote ambao wapo kwenye bodi ya ligi wamefanya kazi nzuri sana wakiongozwa na TFF chini ya Wallace John Karia, isipokuwa msimu huu tu kwa sababu mambo yalikuwa yani kuna mambo ambayo hayajawafurahisha upande fulani, wameanza kuwaona kama hawafai. Mimi naamini kama Mguto na wenzake wangekuwa hawafai, basi Yanga hata ile miaka mitatu iliyopita wangelia nao. Yes. Yaani Yanga wameanza kulia na Mguto msimu huu baada ya kuona Simba anakuja na performance ya juu.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mimi naamini kama Simba singefanya vizuri msimu huu, Mguto na mwenzake Kasongo wangeendelea kuwepo pale.
Mm. Wangekuwepo. Mm.
Kilichowaponza msimu huu ni performance ya Simba.
Mm.
Haijalishi makosa ambayo yanatokea, sio wanasema ya kibinadamu, kwa sababu timu zote mbili zinanufaika.
Mm. Mm.
Yanga wananufaika na makosa ya kibinadamu.
Mm.
Mfano ile siku Kayoko anaibeba Yanga taifa, wanacheza na Simba.
Mm. Mm.
Yanga anacheza na Simba, yes, wanashinda bao 1-0. So nakumbuka ile mechi ilipokuwa na makando kando mengi ya Kayoko hadi akawekwa pembeni.
Mm.
Sawa?
Mm. Mm.
Simba nao wangeweza kuleta kelele pale.
Mm.
Sibidi bodi ya ligi waondoke pia.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi narudi pale pale. Yaani Kasongo kusimamishwa, Mguto kungoka pale, bado haijausaidia mpira wa Tanzania, ila imeendelea kuimarisha busara. Siku nyingine atakosea mtu mwingine, kuna watu wataondoka, maisha tutaendelea haya haya ambayo tunaishi.
Mm.
Kusaidia mpira wa Tanzania ni kutengeneza ligi ambayo itakuwa na haki kwa timu zote, na maanisha timu zote 16.
Mm. Mm.
Yaani mtu achukue pesa zake akuelekeze Tabora United, baada ya hapo Tabora United iweze kuchukua ubingwa, mfano kama walivyofanya Berkane. Unawaona Berkane wamepanda daraja juzi tu 2012 hapo.
Mm.
Leo hii wana mataji matatu ya kombe la shirikisho, Wana ubingwa wa ligi kuu ya Morocco, wanakaribia kwenda kuchukua kombe la mfalme kesho kutwa tu hapa kama wataenda finali. Umeona? Ama Police Kenya, yes, no, wameenda nusu.
So wameshaenda finali.
Police Kenya ambayo imeanzishwa mwaka 2014, imepanda daraja mwaka 2021, mwaka 2025 imechukua ubingwa wa ligi kuu. Yaani tufike hapo. Lakini leo hii Tanzania, Simba ama Yanga akifungwa na Tabora, Tabora wanaonekana wakamiaji. Ina maana tunataka ligi yetu sisi Simba na Yanga tu wasikilizwe, hizi timu nyingine zisisikilizwe. Umeona? Kwa hiyo maamuzi yoyote ambayo yanafanyika kwenye mpira wa Tanzania kuna wakati huwa yanakuwa na furaha upande wa Simba kama ilivyotokea Machi 7, lakini kuna muda inatoka yanakuja kuwa na furaha upande wa Yanga. Mimi naamini hichi kilichotokea sasa hizi ni kuwafurahisha Yanga tu. Ndio maana nimekwambia hivi, hii ni busara. Mpira hujashinda. Mtu yoyote ambaye anasema mpira umeshinda, yani to me huyo hajielewi.
Hajielewi. Sawa, huyo ni Emmanuel Mwayombo anamaliza hivyo.
Kitu cha kwanza ambacho mimi mwenyewe nilikuwa natamani kukiona kutoka kwenye bodi ya ligi ni kuweza kumweka bayana yule ambaye alipelekea mgogoro huu kuweza kutokea. Unajua leo hii kusema kwamba tunaitoa bodi, sawa, inaweza ikawa ni kitu ambacho kimefanyika kutokana na wao wakina Mguto walishindwa kusimamia kanuni ambazo walizitengeneza wao wenyewe katika vikao vyao ambavyo walikuwa wanakaa. Lakini je, hawa wakina Mguto nani ambaye aliwafanya wakashindwa kusimamia zile kanuni za msingi ambazo zilitengenezwa? Huyu ndo mtu ambaye Watanzania wote wanatamani kumfahamu. Ni nani ambaye alipelekea mchezo huu usichezwe? Unajua haya si mazingaombwe kusema kwamba kuna mtu aliyayuka kaenda kupelekea mchezo usichezeke. Ni mtu ambaye inasemekana alipiga simu. Lakini je, ni nani? Kama hatutomjua huyo mtu na kukemea vikali hichi kitu kilichotokea, ina maana kwamba hata tukichagua viongozi wengine baadaye litakuja kujirudia sakata kama hili, kwa sababu hatutaki kukitibu kwanza kiini. Tunaamini kwamba kile kiini acha tukitunze na tukifiche, lakini tutibu kwa huku juu ambapo pameonekana. Sasa hivi tunaitibu bodi ya ligi na TFF kwa ajili ya haya makosa ambayo yamejitokeza, lakini sosi ya haya makosa ni nani? Hivi vilabu viwili vyote vilikuwa vinalalamika. Kama utakumbuka barua ya kwanza ya Simba, walisema kwamba wao hawatajihusisha na mchezo wowote wa ligi kuu kama mtu ambaye amefanya wao wasifanye, yaani mtu ambaye amewafanyia vurugu zile katika dimba la Benjamin Mkapa hatofungiwa. Lakini baadaye nao Yanga walipokuja wakafanya research zao, wakaja kutoka hadharani wakasema kwamba tumekaa kikao na bodi ya ligi, lakini bodi ya ligi pia imesema kuna mtu ambaye alipiga simu na kutoa taarifa kwamba mageti yasifunguliwe ili mradi Simba wasipate nafasi ya kwenda kufanya mazoezi katika uwanja huo. Je, huyu mtu alikuwa anafanya hivyo kwa manufaa zaidi ya timu ipi kati ya hizi mbili? Kwa nini bodi ya ligi hawahitaji kumtaja huyo mtu licha kutoka kwao? Tunakuwa bado hatujatibu kile ambacho tulikuwa tunatamani kukitibu. Njia sahihi ya kutibu ni kuanza kuona wapi tatizo lilianza kutokea. Ndo pale sehemu ambapo tunatakiwa tutibu. Kama tatizo lilianza kutokea nje ya football, tunatakiwa tuanzie kutibu huku nje ya football, kwa sababu leo hii tumemwondoa Mguto, tumemwondoa Kasongo, lakini kama tatizo lipo nje ya football, kuna vitu ambavyo vinaingia nje ya football ndani ya football, kwamba kuna maagizo ambayo yanatoka nje, kuna watu wanawashinikiza viongozi wa TFF wafanye hivi, basi itakuwa hamna tulichotibu, kwa sababu watakuja viongozi wengine pale, litatokea shinikizo kama hili, na baadaye itakuja kutokea tena kesi ya design hii hii. Kwa hiyo suluhisho pekee ni kumfahamu yule ambaye alipiga simu na kusema kwamba mageti yasifunguliwe. Tukishamfahamu yule, sasa tutasema kwamba okay fine, hawa tuliwahukumu kwa sababu walishindwa kusimamia kanuni na sheria ambazo walizitengeneza. Lakini huyu ambaye alipiga simu hii kwa ajili ya huu mchezo uharibike ni nani na ana nyadhifa gani kwenye mpira wa Tanzania? Kama ni kiongozi ambaye yupo ndani ya bodi ya ligi, na pia atabidi atueleze kwa nini alifanya kitu kama hichi, kwa sababu hii ni aibu ambayo tumeitia taifa. Dabi imekaa miezi mitatu haijachezwa baada ya kuahirishwa. Kwa hiyo suluhisho pekee ambalo tunalihitaji wa Tanzania, kitu pekee ambacho Watanzania sasa hivi wanakaa wanahitaji kukisikia ni nani ambaye alipiga simu siku ya tarehe 7 usiku, na bodi ya ligi watoke hadharani. Kama waliweza kumtaja kwenye kikao ambacho wamekaa na Young Africans, kwa nini wasimtaje sasa hivi kwamba bwana aliyepiga simu ni Emmanuel Mpekeo Mtandara, alisema kwamba mageti yasifunguliwe, mchezo ukashindwa kufanyika. Okay, tunaanza kutibu hapa kwa Emmanuel Mpekeo kwamba bwana Emmanuel Mpekeo, wewe haupo ndani ya cabinet ya football, tuachie huu mpira, kwa sababu mpira una viongozi wake na viongozi wake wanajua protocol za football zinavyohitaji. Usijihusishe na haya masuala ya mpira, na asije akatokea Nashon Mwambande akajihusisha na masuala ya mpira. Tunarudi kwenye viongozi. Kwa nini mnaendeshwa na mtu ambaye hayupo kwenye kabineti yenu, kwamba hayupo kwenye ndani ya uongozi, hahusiki ndani ya TFF, kwamba na nyinyi hapa pia mlifanya makosa, mnastahili kung'atuka, kwa sababu zipo kanuni ambazo mlizitengeneza. Kama mmeshindwa kusimamia kanuni zenu, mnang'atuka. Lakini cha kwanza, kiini ambacho tumekiacha, hichi kiini ambacho tumekiacha, niamini mimi, tumekiacha leo, tunaamini tumetibu.
Lakini pasipo kukitumbua hichi kiini, basi kama ukijua kwamba hili tatizo litajirudia tena, kama sio msimu huu, tupe misimu miwili mbele.
Huyo ni Nira Juma anasema tusipotumbua hiki kiini tatizo litajirejea tena, kama sio msimu huu basi misimu miwili mbele. Vipi kwako Nashon Patrick Mwambande?
Ile mara baada ya mchezo wa Machi 8 kutofanyika, Yanga walikuja kutoa taarifa kwamba hawana imani na bodi ya ligi na wakataka viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utagundua kwamba shinikizo lilianzia pale mwezi wa 3 huko, wakati mambo haya ndio yanaanza.
Mm.
Yanga ndio ambao walikuwa wa kwanza kutoa shinikizo kwa viongozi wa bodi ya ligi kwamba hawana imani nao na wanataka wajiuzuru. Sasa kama Mguto angeona yeye amekosea katika kile kipindi, basi angeweza kujiuzuru muda ule ule.
Mm. Mm.
Lakini ukirudi hata kwenye kanuni, ile kanuni namba 34 ya kuahirisha mchezo, kuna kipengele ambacho kile kinasema kwamba sababu ya dharura au yenye maana itakayokubaliwa na TFF.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile sababu, yale malalamiko ya klabu ya Simba kikanuni yalikubaliwa na TFF na bodi ya ligi waliyakubali, na ndio maana wakaenda kuahirisha ule mchezo. Kwa hiyo kikanuni walikuwa sahihi kabisa kuahirisha ule mchezo.
Mm.
Sasa leo hii mwezi huu wa 6 mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto anakuja kujiuzuru mara baada ya pressure kuongezeka kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tarehe nyingine ilipangwa tarehe 15. Ilivyopangwa tarehe 15, unaona wazee wa klabu ya Yanga wakaja wakatoa press, hawachezi. Yanga wenyewe na wao kupitia kwa afisa habari wao wakasema hawajiandai na mchezo dhidi ya Simba, wao wanajiandaa na michezo miwili iliyobakia, hasa ule mchezo wao wa Tanzania Prisons ambao watacheza pale Mbeya. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni mashinikizo ambayo yanatolewa. Baadaye kuna picha zinaonekana kwamba wako Ikulu viongozi wa Simba na Yanga kujadiliana ili swala kulimaliza.
Mm.
Kwa hiyo maana yake sasa safari hii bodi ya ligi wamewekwa pembeni kwenye maamuzi. Alosaidia kwenye maamuzi mpaka kuwarudisha hawa wakubwa wawili uwanjani sio bodi ya ligi.
Mm.
Maana yake pressure imekuwa kubwa na mahitaji ya klabu ya Yanga ili warudi uwanjani yalikuwa ni hayo: bodi ya ligi iwe huru, viongozi wa bodi ya ligi wajiuzuru.
Mm.
Hayo ni miongoni mwa mahitaji ya Yanga ili waweze kurudi uwanjani. Kwa hiyo utagundua kwamba katika hiki ambacho kimefanyika cha CEO Almas Kasongo kusimamishwa kazi na Steven Mguto mwenyekiti wa bodi ya ligi kujiuzuru, yalikuwa ni matakwa ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ndio ambao wameshinikiza watu hawa wawili kuondoka kwenye zile nyadhifa zao. Kwa hiyo mimi siamini kama Steven Mguto aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi ameamua yeye. Kama kuamua basi angeanza kuamua mwezi wa 3.
Sawa.
Kwa nini kaja leo hii mwezi Juni? Kwa sababu pressure imekuwa kubwa sana kwa upande wake.
Mm. Sawa, nitakuja kuuliza.
Kidogo hapo,
Ingia tu karibu.
ipo hivi, ulisikia press ya Yanga walisema hatuchezi na tukikatwa pointi mtaona.
Mm. Walisema hivyo.
Wale ni binadamu. Mimi Yanga kama wangetaka kuusaidia mpira wa Tanzania, ile mechi wasingecheza na wangekubali kupoteza hizo alama tatu kama ambavyo tuliona alifanya Al Ahly.
Sasa kwani wangepoteza unafikiri?
Yes.
Wangenyang'anya hizo alama tatu?
Kwa nini wewe unaamini ni ngumu kunyang'anywa alama 3?
Kwa sababu ya huko juu.
Kwa sababu ya huko juu.
Sasa ndo maana kwambeje hatuwezi kusaidia mpira. Mimi nilikuwa naamini Yanga wameikataa ile mechi, wamekubali kupoteza hizo alama tatu ili wakikatwa zile pointi tatu, baada ya hapo lisingekuja kutokea tukaona mtu mwingine yoyote anaonewa.
Mm. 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 Mm.
Yes, kwa sababu si kanuni zingekuwa zimefuatwa.
Hii ingekuwa kwa Mtibwa hii,
Mapema tu.
Unakatwa.
Tanzania Prisons.
Kwa sababu
Mapema.
Mm.
Biashara United ikakatwa mwaka huu, msimu huu wa 2024
Ndio. Mm. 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 Mm.
Ndio.
25.
Sasa Nasho unakuja kupata picha. Yaani Yanga walikuwa wanaamini hatuchezi, sawa?
Mm. Na hamna cha kutufanya.
Na hamna cha kutufanya. Sasa huo sio mpira ambao tunatakiwa kuendesha.
Mm.
Ukiangalia ligi ya Tanzania, watu wengi zamani walikuwa wanafuata sana mpira wa Ulaya.
Mm.
Lakini kwa siku za karibuni watu wanapenda mpira wa Tanzania.
Mm.
Amini kwa trending hii tunaongezungumza mimi na wewe tupo hapa Bongo FM, inawezekana miaka mitatu miwili ijayo tutakuja kuzungumza ligi imeshuka kwa sababu ya mambo kama haya ambayo tunaendesha.
Mm. Mm.
Yani saizi, yani mwaka huu ndo watu wote wameshakujua, ama msimu huu watu wote wamejua kwamba kwenye nchi ya Tanzania Simba na Yanga tu wanatoka kushinda, ama Simba na Yanga tu wanatakiwa kutimiziwa hata yale ambayo hayawezekani.
Mm. Mm. Kutukuzwa.
Yes, kutukuzwa. Na ndio maana hata Mguto aliwahi kusema Simba na Yanga lazima busara zitumike na ndio zimeendelea kutumika. Yaani Yanga walikuwa, yani Yanga kusaidia mpira wa Tanzania, sema bwana sisi ile mechi hatuendi, wangekaa kimya. Hizo pesa za kutishia hakuna. Siku ya mechi nafika waendi. Sawa? Sheria zina kanuni zinafuatwa, wanakatwa point. Hapo ungekuwa umeusaidia mpira wa Tanzania. Lakini mwisho wa siku busara imetumika tena. Ndio maana nimekwambia Mguto.
Sasa wao hawataki hizo busara.
Ehe.
Nani hataki busara?
Na si ndio busara imetumika kwao tena?
Yanga huyo hataki busara.
Hataki busara.
Ndio maana nasema watoke wale wanaotoa busara. Wale si ndio wanaotoa busara.
Busara zijaanza leo wala kesho, hata wanaokuja. Hata wanaokuja manake Yanga watataka wale watu wafanye kwa matakwa wanaotaka wao. Yani kwa sababu yani mimi leo hii uona unavyosema France kina Mguto walikuwa wanafuata busara sijui labda ama walikuwa wanaonekana wanaelemea upande fulani. Yanga kachukua ubingwa back to back mara tatu mfululizo makombe yote.
Hivi lakini Mwayombo, huamini kama labda ile kauli wanaosema Waswahili, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Umeshakuona baba anapigwa vibao mbele za wageni na mtoto wake, ama mama unakuta anaongelewa maneno machafu na mtoto wake mbele za watu wengi? Ni kwa nini?
Ndio.
Ni kwa sababu wamemtengenezea misingi isiyo sahihi. Bodi ya ligi inapaswa kufanya hiki ambacho wamekifanya. Mimi naamini wanapaswa, wamelealea sana hivi vitu
Hapana.
Na hii hapa hii situation hii.
muda mrefu.
Unajua kwanza tukubali sisi sio taifa ambalo limeendelea. Karibu katika kila engo.
Kinini sasa?
Yaani katika kila engo sisi.
Si ndio tunasema ni taifa linaloendelea kwa kasi. Sio lililoendelea, linaloendelea kwa kasi.
Mara nyingi tumekuwa tukitolea mfano Ulaya, ya wenzetu wa Afrika Kusini. Sawa,
Tulivyo.
Tumewatukuza zaidi kuliko hicho ambacho tunakifikiria kwa sababu sio tu wao kujibrandi kuliko ligi yetu ilivyo. Yes, wanaweza kuwa na brandi kubwa kuliko ligi ya Tanzania bara, lakini tumewafanya kuwa miungu watu kwenye mpira wa ligi kuu ya Tanzania bara, na ndio maana hichi ambacho kinatokea sasa hivi tunakiona kinatokea. Lakini kusema kwamba wao wana brand kubwa kuliko ligi kuu ya Tanzania bara, yote hii ni kutokana na sisi ambavyo tumewatengenezea. Yaani hata wale viongozi ambao wapo pale TFF wamewatengenezea hii hali, na ndio maana leo hii
Sasa hali lira inatengenezwaje kama huyu mtu hana ukubwa?
yani hali imetengenezwa kutokana na watu ambao wanazisupport hivi virabu. Unajua nguvu kubwa ya hivi virabu inatoka nje ya soka. Kuna kipindi Yanga walifanyaga makosa, kipindi Leodegar Chilla Tenga yupo madarakani, alitaka kuwafungia, lakini nguvu ya kutoka kauli kwamba usiwafungie Young Africans ilitoka wapi?
Kelele za bungeni.
Haikutoka ndani ya, unakuja kuona kwamba sisi ambao tupo nje ndo tunavifanya hivi virabu kuwa vikubwa kiasi hicho. Kuna muda mwingine ukija kuangalia sifa ambavyo vinapewa vilabu vyetu wala vifananii na vilabu vingine ambavyo vipo kwenye nchi za wenzetu. Mfano mwepesi leo hii ukisikia jinsi ambavyo inazungumziwa Simba Sports Club au Young Africans, unaweza kusema Young Africans na Simba ni kubwa kuliko hata RS Berkane. Unaweza kusema Young Africans na Simba ni kubwa kuliko hata Pyramids. Ila hebu nenda kaangalia wale jinsi ambavyo wamewekeza vilabu vyao na jinsi ambavyo wanaviendesha. Kwa hiyo sisi tumetengeneza kijieneo chetu ambacho tumeamua kuvitukuza hivi vilabu viwili kwa sababu vina nguvu za pande mbili, kwamba ndani ya vilabu vyao tayari kuna baadhi ya washabiki ambao wamegawanyika. Ndani ya federation unakuja kukuta kwamba ndani ya hiyo federation kuna Simba na Yanga ndio viongozi. Ndani ya uongozi wa serikali pia kuna baadhi ya viongozi ni Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi tumeamua kutengeneza ile yani rooms fulani ambayo imeamua kuvifanyia hivi vilabu sasa viwe vikubwa yani kuliko hata bodi ya ligi yenyewe.
Sasa kwa staili hiyo kuna namna gani ya kuwa na haja ya kuwa na bodi ya ligi?
Sasa hapo ndo changamoto inapoanzia sasa. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine tunaweza tukakaa, na ndio maana Nation amesema kwamba hata kutoka kwa Mguto ni kama shinikizo ambalo limetoka baada ya kutoka kwenye hizo ngazi za juu zaidi. Lakini bodi ya ligi lazima tuwe nayo kwa sababu hatuwezi tukaendesha ligi ambayo inakosa kuwa na bodi. Sasa shida ni kwamba wale waliopo ndani ya bodi ya ligi ifike hatua tuambiane tu ukweli, kama tunahitaji kuwa na federation iliyo bora isiingiliwe kwenye maamuzi yake. Na hata wale waliopo ndani ya federation wanapaswa kufanya maamuzi kulingana na zile kanuni ambazo zipo. Hatuhitaji kumuona kiongozi yoyote asiyehusika na federation akipiga hata simu kutoa maamuzi
Limewashinda sasa, au Federation Board limewashinda, shughuli imekuwa nzito, wanataka msaada. Unajua pengine wao ndo wanawatafuta viongozi wa juu, au mnaoita ninyi viongozi wa juu.
Hiyo inawezekana kabisa.
Yani umesikia Nasho? Yani kusema inawezekana kwenye lile sakata, mimi naamini kwamba Mguto anaishi maisha fulani kama samaki, kinywani mwake ana mengi ya kusema, lakini kwa sababu anaishi kwenye maji anashindwa jinsi gani ya kuongea. Kwa sababu gani? Kama unakumbuka siku ile Ally Kamwe anafanya ile press, alisema kwamba bodi ya ligi wamesema kwamba aliyesababishwa mchezo usicheze, kuna kiongozi alipiga simu.
Kutoka juu.
Alipiga simu, sio kwamba wao walimpigia simu kumuomba ushauri, yeye ndo alipiga simu. Lakini leo hii unaweza kukuta Mguto anajiuliza, itakuwaje mimi kama nitamtaja huyu?
Sasa tuachane na hizi nguvu.
Yaani maana yangu hapo mimi ni nini? Huyo kiongozi kama kapiga simu pengine ni wa Yanga ama wa Simba, si ndio?
Yes, yeah.
Na pengine kuna shinikizo kapewa pia kutoka ndani ya hiyo klabu ambayo imemtuma huyo kiongozi. Kwamba bwana mkuu, kesho tunakufa kesho. Piga simu yako moja ili tusiende. Kwa hiyo yeye akipiga unamuona yeye ndo kasema, lakini yeye mwenyewe ametafutwa huko nyuma ya pazia.
Ya, na ndio maana nikauliza huyo mtu alipiga simu kwa ajili kwa maslahi ya nani?
Sasa yani yeah. Kwa interest ya klabu ipi?
Ya Simba au ya Yanga?
Sasa huyo Kasongo akija akisema ndo hiki kinamkuta. Unakuja kuambia
Sasa hajasema kimemkuta.
Hapo hajasema kimemkuta. Je, angesema ingekuwaje?
Sasa si ni bora aseme? Yani in short kwamba kuna kitu ambacho tumekitengeneza ili daraja litakuja
hakufikiri.
Kwa Manchester United ukaileta Tanzania ikagomea mchezo itakatwa point. Lakini Simba na Yanga hawatakatwa point. Yani ndio ipo hivyo. Yani kwa upande wa Tanzania Simba na Yanga, yani Manchester aletwe kwenye ligi ya Tanzania, awakute Simba na Yanga hapa, watakuwa na nguvu kuliko yeye, hata kama yeye ana mashabiki wengi duniani. Yeye kanuni zitatumika kwake, lakini sio kwa Simba na Yanga.
Kwa hiyo tuzifute hizi timu za Simba na Yanga.
Yes, yani no.
yani
Yani
Hizi sasa mi solution yangu hizi timu atake kuzifuta kwa sababu kama tutaendesha mpira katika misingi sahihi na jinsi ambavyo zina mtaji mkubwa wa watu, tunaweza kuja kutengeneza timu bora sana barani Afrika. Kwa hiyo hatustahili kuzifuta. Hapa tulipo tumefika sehemu sahihi, lakini kuna madhaifu ambayo yapo. Kama madhaifu hayo yataondoka, pengine tunaweza tukaja kuwa na timu bora sana. Cha kufanya ni wao wawili kukaa chini kukubaliana.
hawezi kukubaliana wale. Yani hiyo sahau.
Hawezi kukubaliana kweli wale.
Yani kwa sababu wakikaa kubali bwana, sasa hivi tucheze mpira kwa haki basi. Kwa sababu nishaisikia story, kama mnalikumbuka tukio la Abdalla Kambuzi CCM Kirumba, mechi kati ya KMC na Simba.
Ndio.
Kuna mechi, kuna ile kulikuwa na blanda na mapungufu mengi sana kwa Kambuzi mpaka akaja akafungiwa.
KMC walifungwa 2-1.
KMC walifungwa 2-1. Kuna muda alishika mchezaji wa Simba, alafu ameshika mchezaji wa Simba wakati anashambulia penati, wakapewa Simba akiamini kwamba mchezaji wa KMC ndo ameshika katika eneo lao. Sasa kiongozi mmoja wa KMC kwa wakati huo anasema, mnavyocheza na hizi timu kubwa, kwanza ninyi mnaonekana ni maadui mnavyotritiwa kuanzia na viongozi mpaka na marefarii, yani mnaonekana ninyi mmekuja kuwazuia hawa wasipate furaha. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana yanatokea mambo mengi sana ya kuwaonea hata hawa wadogo. Kwa hiyo hawa watu wawili wakikubaliana, bwana, sasa hivi tucheze mpira, wewe kwenye mechi zako tusisikie marefari wakifanya mistakes, kwa sababu hizo mistakes zinazofanyika sio kwamba marefari wanafanya kwa bahati mbaya, tuweni tu wa kweli. Sawa? Na wewe kwa sababu kuna ukiangalia ligi hii msimu ilivyokuwa, kuna mmoja mechi zake zinakuwa rahisi dhidi ya mpinzani anayekutana naye, alafu kuna mwingine marefari wanafanya makosa ambayo yanambeba. Hiki kitu kiondoke, marefari wafanye vizuri na wale wapinzani wasirahisishe mechi, mpira uchezwe.
Sawa.
Nation.
Sawa, kabla hujasema neno lolote, dakika ni 55, ni time ya kwenda kutoa ile raundi ya pili ya wale ambao wanatusikiliza, lakini napenda kuacha swali pia wakati msikilizaji naye anaendelea kujiuliza huko, na ile atanijibu Nation pamoja na Emmanuel. Ima utanijibu sehemu moja. Sisi tuna wachezaji wengi sana wa kigeni na waandishi wengi wa habari za michezo Afrika wamekuwa wakifuatilia ligi yetu. Ndio maana umekuwa unapata taarifa kutoka Zambia, Congo, South Africa na sehemu nyingine, watu wakikupigia simu labda wakitumia SMS wakwambia bwana, tunasikia fulani wanamtaka fulani, tunasikia leo fulani wanamaliza deal na fulani. Wanazungumza nini kuhusiana na ligi yetu juu ya hiki ambacho kinaendelea? Napata shaka tusije tukawa tunazungumzwa vibaya sana nje kuliko ambavyo sisi wenyewe tunajitazama. Utakuja kunijibu hilo hapo baadaye. Na kwako Nation, kwa hiki ambacho kinaendelea kutokea kwa ligi yetu, wale ambao wanatusikiliza hiki ambacho kinatokea na wanaofanya haki katika mchezo wa mpira wa miguu hapa Afrika, pengine ndio maana wakuta clubs zinakuja kama Stellenbosch hazituogopi kwa sababu wanajua hao wana kelele nyingi tu, lakini hamna kitu, mi Simba namuweza. Na ndio unakuta labda matokeo yanakuwa magumu kwetu, tunafika finali ndio, lakini imekuwa kuna ugumu fulani hivi unaonekana wakati ule unaonekana mchezo, mbona namuweza kiki wali sio umwezi. Kwa hiyo hizi kelele ambazo zinatokea tokea na namna ligi inaendelea, wenzetu ambao wanatazama kupitia television na sehemu tofauti tofauti pengine wanatujua zaidi kuliko sisi tunavyojijua.
Yeah.
Utakuja kunijibu vizuri zaidi hili.
Niwakumbushe mara ya mwisho hapa, dakika ni 3 zimesalia kumaliza saa ya kwanza kupitia Vodacom. Shika simu yako ya mkononi hapo ulipo, nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 tena, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 553111, alafu unaweka namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi buku, unaingiza namba yako ya siri pale kuruhusu mamala kutoka Yas. Ni nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bili, chagua namba 3, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku tu, alafu unaweka namba yako ya siri pale. Alafu Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, bonyeza namba 5 lipa bill, bonyeza namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, weka kiasi shilingi 1000, alafu weka namba yako ya siri pale, utakuwa tayari umeshacheza kupitia Airtel. Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 4 tena weka namba ya biashara ambayo ni 553111, unaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni buku, alafu unaweka namba yako ya siri pale kuruhusu mwamala kutoka, na wewe unakuwa tayari umeshashiriki na kwenda kuchezesha draw, wakati Mwayombo anajibu kile ambacho kinazungumzwa na waandishi wadau wa michezo kutoka mataifa mbalimbali. Wao wanatuzungumza nini kwa hiki kinachoendelea?
Unajua, kwa bahati nzuri mimi huwa nachati na kama yule Emis, mmoja wa waandishi wa CAF kutoka Nigeria, ameshawahi kuniambia ama wameshawahi kuniambia kwa ujumla, mpira wa Tanzania umechanganywa na siasa. Na alikuwa anasema mpo kwenye trending nzuri, ila kama mtaendelea na hii hali mlionayo hivi sasa, itafika muda ligi yenu itapoteza ubora. Ligi nyingi ambazo zinakuwa zina maamuzi ya kupendelea timu fulani. Mfano walishai kunipa mfano Zambia ilishatokea. Unajua miaka 2013 kwa watu wanaofuatilia mpira kuja mpaka kama 18 Zambia walikuwa moto sana.
Yes.
Zesco, Zanaco, Nkana FC.
Zesco Zanaco alikuwa anafanya vizuri sana.
Yes, lakini saizi ligi yao iko wapi? Imepotea. Ukija kuangalia Kenya walipotea vipi kipindi kile? Ligi ya Nigeria, mfano Emi aliniambia ligi ya Nigeria style ilikuwa ni hii.
Yes.
Yaani haya maisha ambayo tunayatengeneza ya kuonekana Simba na Yanga hawatakiwi kukosea, hatutoboi. Yes, I mean, ndio maana mimi narudia tena, maamuzi yaliyofanyika juzi ni ya, yani kina Mguto wameliwa kichwa kuwafurahisha Yanga. Lakini kitu kikubwa ambacho kimewaponza kina Mguto msimu huu ni performance ya Simba. Yanga walikuwa wanajua Simba itakuwa mbovu msimu huu, itakuwa timu ya kawaida. Lakini ile performance ile ndio imesababisha leo hii kina Mguto wanaonekana hawafai. Ndio maana nimekwambia tena, miaka mitatu iliyopita Yanga anachukua ubingwa muda kama huu alikuwa na uhakika wa ubingwa. Hatujawahi kusikia wanalalamika kwamba TFF haiwafai, lakini leo kwa nini TFF haiwafai Yanga? Kwa sababu Yanga wanaona ubingwa kama mgumu, hatuwezi kuchukua hivi. Yes, 50-50. Naam.
Hatari.
Kabumbu, kipute, mbungi, kokote ulimwenguni tunagusa michezo mbalimbali.
Msimu huu?
Kabla sijamaliza hilo jibu lako, mimi kwa utafiti ambao nimeufanya kwa miaka mingi, tangu naanza kufuatilia mpira wa Tanzania, kati ya Simba na Yanga kuna timu moja kati ya hizi mbili, yaani yenyewe hata isipofanya vizuri kimataifa, makombe ya ndani haya ndo CAF Champions League yake, sijui ndo UEFA, yaani hiyo timu yenyewe itatumia njia yoyote ile inayotaka ubingwa wa ligi, yani lazima ifanikiwe. Yani furaha yao kubwa ni ubingwa wa ligi tu. Yani hata kama itaishia makundi, labda itakuwa ipate goli moja ivuke kwenda hatua inayofuata, hiyo kwa sio kesi. Ila wao yani hapa ndani tu ligi watatumia nguvu yoyote.
Au wachukue mataji yote ya ndani.
Na ndio maana msimu huu baada ya mambo kuwa kama magumu hivi kimataifa wa kutoboa, walivyorudi hapa ndani wametumia pressure kubwa, wamewapa pressure kubwa waamuzi, wamewapa pressure kubwa TFF. Mwisho wa siku tumeona wana nafasi nzuri ya kuchukua hayo mataji. Kwa hiyo to me, hizi timu zetu kubwa za Tanzania yani zisiwaze kwamba zenyewe zinatakiwa kuchukua haya mataji. Leo hii tunaweza tukawaona Azam wanaweza kuwa na makando kando yao, lakini ni ngumu sana kushindana na hizi timu hizi kubwa hizi, ngumu sana kwa sababu yani wao wanacheza mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi ligi ya msimu ujao siamini kama kuna jipya litatokea, ila ni busara hizi hizi zitaendelea kutumika.
Sawa.
Kama leo hii Yanga anaweza kushinikiza viongozi wa TFF waondoke, hata wao wanaokuja kama hawatawapa furaha Yanga wataondoka madarakani. Labda Waje afu waende wawe upande wa Yanga, yani wahakikishe wanawapa furaha ambayo itawafanya waishi kwa amani. Wataishi miaka mingi sana.
Ya, na hapo kwa kuongezea kwa Mwayombo, viongozi wapya wanaokuja wa bodi ya ligi watakuwa kwenye pressure kubwa. Na pia maamuzi yao yanaweza yakawa yanawapa wakati mgumu sana kwa sababu ya kile kilichotokea. Yani ni sawa na una